Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
To Liverpool ahead of the summer transfer window. Liverpool boss Jurgen Klopp may not be keen on resigning Philippe Coutinho in the summer as he reportedly feels like the club has moved on significantly. Coutinho shone bright during his impressive 5-year stint at Anfield, where he recorded a total of 54 goals and 45 assists in 201 appearances. The attacking midfielder was in his prime when he decided to leave the Reds and completed a club record £142 million move to Barcelona 2 years ago. However, the Brazil international struggled in his first year at Barca and has also failed to stand out during his ongoing season-long loan at Bayern Munich. Bayern are not interested in signing the 28-year-old on a
Okay, karibuni sana katika studio za Vumbua TV, wote nyie mnaosikiliza, wengine mkiwa mnapika, wengine mkiwa mnakunywa, wengine mkiwa mnafurahi mkishika simu zenu, wengine mkiwa saluni, wengine mkiwa vijiweni. Hapa mnamsikiliza Fabidigo katika Vumbua TV katika simu zenu au katika skrini zenu za kompyuta. Leo hapa tupo katika kuangalia michezo ya Ulaya, lakini tunaangalia dirisha kubwa kubwa ambalo limefunguliwa katika dirisha la usajili. Hatuwezi kusema limefunguliwa maana soka inaendelea. Ikiisha soka, yani mpira ukiisha, ligi kuu zote zikiisha, ndipo dirisha litaendelea. Lakini sasa hivi ni tetesi tu za usajili zile ambazo tunazipata sisi kama waandishi wa habari ili kuwaletea nyie mliotulia hapo nyumbani kwenu, wengine maofisini kwenu. Okay, tunawarusha hadi EPL, England Premier League, Uingereza, ligi pendwa duniani, ambayo tunaweza kusema kuna klabu kubwa ya Liverpool kule Uingereza ambayo sasa hivi tunaweza kusema ndio inatikisa dunia bana, ndio inayofuatiliwa zaidi kuliko timu nyingine ambayo inafanya vizuri katika misimu miwili mitatu iliyopita. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndio Fabidigo. Katika fuatilia yangu na mambo yote ya mtandaoni na mawakala wetu waliopo Uingereza waliotutumia habari kuhusu Philippe Coutinho, mchezaji wa Bayern Munich kwa muda huu, lakini ni mmiliki, amenamilikiwa na Barcelona, timu ya Hispania. Lakini kwa sasa hivi huyu Philippe Coutinho ni mchezaji anayecheza katika timu ya Bayern Munich kwa mkopo, lakini ni anamilikiwa na Barcelona, maana alishakopeshwa kwenda kule katika Bayern Munich ya Ujerumani. Katika siku ya leo msomaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV, lakini habari hii niliyoileta hapa ni kuhusu Philippe Coutinho kurudi tena Liverpool. Hii habari tumeikuta kupitia mtandao wa blogi au website kubwa ya Liverpool ambayo inaelezea jinsi Klopp wanavyomhitaji Philippe Coutinho, na Barcelona walishakubali kumrudisha Philippe Coutinho kwa mkopo Liverpool, ila sio kwa kumuuza ili aweze kucheza bana. Imekuwa yeye mwenyewe Coutinho anataka arudi Liverpool, na kocha wake ambaye anaitwa Klopp anataka mrudisha Liverpool, na mafansi wa Liverpool wanamhitaji huyo jamaa arudi, maana kiwango chake wanasema kipo vizuri kuchezea katika klabu ya Liverpool, klabu ya Liverpool ambao wanasema you will never walk alone, hawezi kukuacha utembee peke yako siku zote. Katika uwanja wa Anfield wachezaji wa Liverpool wanakuwa kama wapo 12 pamoja na mashabiki wao ambao ni mashabiki vichaa duniani, kwamba hata wakifungwa wenyewe wanashangilia. You will never walk alone inaendelea kuwepo, maana huyo Philippe Coutinho anakumbuka kipigo walichowahi kukipata pale Anfield akiwa na timu ya Barcelona msimu uliopita wa klabu bingwa nusu fainali walivyopigwa na Liverpool magoli 4-0, naye akiwemo pamoja na Messi akiwemo pamoja na wote akina Suarez waliotoka Anfield hapo akishindwa kuwika. Ndiyo maana anaiheshimu Liverpool. Katika siku ya leo tumeleta hiyo clip na tutaendelea kuwaletea endapo Philippe Coutinho amekuwa breaking news every time.
Kule Ulaya wanamwongelea sana kurudi Liverpool na Mbappe kwamba naenda Liverpool, lakini kwa sasa hivi tunaletea Coutinho, maana ni habari iliyokamilika tuliyoiamini sisi kuwaletea kwa sasa hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo FABIDIGO.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.